Habari za masiku marafiki zangu, na wasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amjambo, mimi hapa niko mzima. Kuna emphasis nataka niziweke katika maisha yetu ya ndoa ambayo mara nyingi watu naichukua ni kama jambo la kupuuza. Unapopata mpenzi wako na umemuoa kihalali ama umeoa mkeo, tafadhali naomba usimwache kule nyumbani mashambani. Neno la Mungu linasema ya kwamba utaacha, hiyo ni Genesis. Mtu ama msichana ataacha wazazi wake, atakuja aandamane na wewe. Nawe kijana utawacha wazazi wako, mama yako, baba yako ama your guardian, uje uandamane na mke wako. Kwa hivyo jambo hili linapendeza mbele za Bwana na ni jambo ambalo tunafaa kuliona kama ni jambo muhimu. Maana ndoa zetu nyingi zinakuwa na mtu wakati, third party, wakati uko mbali. Na ujue ya kwamba niliwaambia ya kwamba Ukamba tunasemanga the devil is kengei, ni mwizi. John 10:10 says what? Kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua na kuharibu. Usikubali uharibiwe na adui. Usikubali ushuhuda wako upotee. Usikubali neno la Bwana lililo ndani yako lipotezwe kwa kuwa mke wako yuko mbali na una mahitaji yako. Mtu mwingine haje pale mahali unapoishi, kama ni kwa plot, kama ni apartment, kama ni sehemu, upate ile wazo la kumleta mtu mwingine pale uingie katika uzinifu. Neno la Mungu nasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lazima tupiganie utakatifu. Lazima tupiganie maisha ambayo yanampendeza Bwana. Mtu anapokuja kwa Mungu, unapookolewa na Kristo, the first sacrifice unafanya ni kutoa mwili wako kama dhabihu inayopendeza, sadaka inayompendeza Bwana. Dhabihu ambapo Bwana anaweza kuweza kukaa, maana Mungu ni mtakatifu. If you want to walk in that power, lazima uishi maisha matakatifu. Uwe ni mchungaji, uwe ni mama kanisa, uwe ni dada wa praise and worship, uwe ni nani, uwe ni mtu wa kanisa lipi, ninawaomba mtu akae na mke wake, maana ulipoanza safari za ndoa ulimchukua ule mwenzako muishi pamoja. Kama unaishi Kibera, mlete Kibera mkae pamoja. Kama unaishi Mlango Kubwa, mlete Mlango Kubwa muishi pamoja. Kama unaishi Mukuru kwa Njenga, mlete mkae pamoja. Kama unaishi Mlolongo na Athi River, kama unaishi Huruma, kama unaishi wapi, Githurai 45, Kahawa Sukari, wapi, mlete yule dada, mlete yule mwanaume, muishi ndani ya nyumba moja. Ujue ya kwamba ndoa inataka tukae pamoja. Hiyo ndio wajibu yetu kubwa. Kama anaenda kazi, arudi jioni. Kama mama anaenda mahali, arudi hapo. Aandae, muwe pale, msumbuane, mboeshane, mbambane, muendeleze maisha yenu pamoja. Muwe na moyo wa kuforgive na moyo wa kubeba mmoja kwa mwingine. Uzinifu umejaa dunia. Perversion imejaa dunia. Ni kwa nini Mungu alidestroy Sodoma na Gomora? Kwa sababu ya dhambi hizi za kitu kinaitangwa perversion, sodomization, homosexuality, lesbianism, anasa, kupenda mambo ya dunia kuliko Mungu, kutoka katika njia ya Mungu, kuforsake Mungu wako, Kuwa na third party, kwa mpango wa kando, Kuanza kucheza na mtu, watu kama ni wewe uliwaumba, Kuanza kuwachezea karata. God will punish you. You have to run away from sin. You have to run away from things that don't please God. Make a decision today to walk with the Lord. Make a decision. Fanya uamuzi wako leo kutembea na Mungu, kutembea na Yesu, kutembea katika njia ya Bwana. Njia ya Bwana ni njia ya nuru. Ni njia itakayompendeza Mungu ambaye alizifanya mbingu na dunia, na ukitembea na yeye hautaibika. Mtumainie Bwana. Kama siku ya leo hujaokoka, nataka uweze kukiri mambo haya nyuma yangu na umwamini Bwana, utembee na yeye. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako leo, unifanye kiumbe kipya. Nataka nitembee na wewe. Nataka nikuone katika safari yangu.
Nisamee makosa yangu yote, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na likafutwa katika kitabu cha laana na mauti. Kutoka leo mimi ni mtoto wako. Nikatembee katika agano la neno lako. Neno lako ni mkate wa uzima, napolisoma likanitie nguvu na likanionyeshe njia ya kweli ambayo ni wewe Yesu. Baba, ni asante kwa kunipenda, nijaze na Roho wako Mtakatifu ili akanivike nguvu za kukutumikia. Nifanye kiumbe kipya katika njia zangu zote. Nisamee makosa yangu yote, akili yangu ibadilike, niweze kukuona katika njia zangu. Hata boma yetu na nyumba zetu na nyumba yangu yote ikuone wewe Mungu wangu. Mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe. Kwa jina takatifu la Bwana ninaomba. Amen. Kama umeomba hiyo maombi, jua ya kwamba wewe ni kiumbe kipya. Wewe sio ule wakale, wewe ni kiumbe kipya. Uwe umeoa hujaoa, wewe ni kiumbe kipya. Anza safari yako na Bwana. Ukianza safari yako na Bwana, mzigo wake si mzito, atakuwezesha. Kama wewe ni kijana, atakuwezesha. Kama wewe ni mama, atakuwezesha. Kama wewe ni mzee, atakuwezesha. Kama wewe ni mtu ambaye yuko mahali, atakuwezesha. Hiyo mizigo mizito itue kwake, mwambie Bwana, mimi nimechoshwa na mambo mengi ya dunia. Nataka nikuone wewe, nataka nitembee na wewe. Na uwe mtu wa kuomba na kusoma neno, na unapofanya haya mambo yote muhusishe Roho wa Mungu. Mwambie Roho wa Mungu, umeingia ndani yangu, nisaidie. Nisaidie tu. Nisaidie tu. Nisaidie. Na ni kwa jina takatifu la Bwana tunaomba. Barikiweni na mtamuona Bwana. Amen.